Cha kwanza kabisa niseme nashukuru kuja katika sherehe ya mwanangu Kibigi kwa kutimiza miezi 6, nusu mwaka.
Miezi 6.
Wow.
Kwa sababu nilishindwa kuvumilia eti mpaka afike mwaka afanye. Nimeamua kufanya kwa kutimiza miezi 6.
Sawa sawa.
Kikubwa niseme ya kwamba mwanangu mimi ni mzuri.
Kweli kweli.
Mwanangu mimi ni mzuri. Mwanangu akikua atapata mademu kibao.
Haujakosea, ni kweli mzuri hata.
Si eti dada?
Yuko vizuri.
Oh.
Toto.
Yani mwanangu unasema kwa sababu naomba Mwenyezi Mungu akifikisha umri wa balehe aweze kutembea na mashangazi, ile mishangingi.
Shangazi tena.
Atembee na mishangingi yote mjini ili mimi babake nipate hela, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu nipate hela.
Mbona utamharibu huyo mtoto?
Dada, huyu akitembea na mashangingi, akitembea na watu wenye hela, sisi tutapata hela. Eti Kibigi awe king'asti mwanangu, yani naomba hivyo.
Kwa awe king'asti baadaye. Anaweza akapitiliza, lakini mwangalie, kuwa naye makini.
Eti baba. Hamna. Eti baba
Kweli wanasemaga wahenga.
Ndugu zangu naona chumvi nyingi sana.
Wahenga?
Na chengine hii yote imechangia kwa sababu mke wangu, yani mke wangu ametoa rangi nilikuwa naitaka.
Da, kweli.
Ah.
Safi sana.
Rangi imewaka.
Kwa hiyo
Ya, kama mjui huyu mke wangu ana undugu na yule nani Tunda yule.
Tunda. Huyu tunamfahamu sisi, superstar.
Tunda mani au tunda video
Tunda yule mwanamke alikuwa anatoka na Young B.
huyo atakuwa,
Ah, ndio.
Sasa hivi akatoka na Whozu.
Eh bwana eh.
Kwa huyu hapa ni mtoto wa shangazi yake kutoka mdogo wake wa mwisho anakuja mjomba na ba mkubwa. Kwa hiyo huyu ni wa mwisho.
yani mimi nasemaje?
Bwana ndugu yangu umechagua bwana.
Mimi kama mimi.
Umeoa mwanamke mzuri.
Mimi kama
Mmeendana.
umeona
Ndio.
Kibigi. Ah.
Ana fujo Kibigi, ana fujo.
Anafujo eh?
Ana fujo sana.
Wanasemaga wahenga wana kauli yao inayosema kwamba mgaga na upwa popo mbili zavuka mto.
Huyu naye kashaanza. Shaanza nanili.
Ah, msinifinye.
Mimi mwenyewe siwaelewi hapa.
Wanafinyana hawa.
Vipi?
Nanili. Ah, naongea ukweli.
Sasa nani anayekufinya?
Mjomba, huyo mtoto sio wa kwako.
Eh bwana eh.
Huyo mtoto mjomba si wako. Huyo mtoto ni wa Loitimeli.
Aye. Ah, huyu mwindi huyu.
Muhindi, Kulikuwa na mradi wa kujenga shule pale juu.
We.
Usilifinye. Walikuwa wanatengeneza shule. Shemeji ngoja kwanza.
Ngoja.
Shemeji akawa anachota maji. Anaenda kunini? Kupeleka pale kwa Hindi. Nikamfuma huyu anatoka kwa na mwindi mmoja guest. Uongo shemeji? Ilikuwa Jumapili.
Shemeji kweli.
Mtoto anajua ukweli huyu. Na anacheka.
Da.
Makubwa.
Kwa hiyo mjomba umepigwa. Kwanza mjomba umefanana naye wapi? Jamani, hebu jamani nyinyi ni mashahidi.
Kweli.
Cheki hii sura. Mtoto piskali ya kiume.
Hajafanana
Anacheka.
Mbona mtoto anacheka?
Bro, sura ndio hivyo, sikusemi lakini hii sura mbaya kutegea unakufa kutegea. Si ndio hivyo nimepatia?
Ndugu zangu, mjomba, naomba nijambe.
Ha! Ujambe vipi sasa?
Ngoja, ushuzi, ngoja.
Hapa tumekaa.
Nasema ya kwamba
Umepata mtoto.
huyu mtoto Kibigi kweli sio wa kwangu.
Da.
Kuna wakati nilikuwa nakaa nasema huyu mtoto mbona kafanana sura tofauti, nikijiangalia mimi sura yangu nimefaa kama na choo. Sasa ni kwamba naenda kutoa maamuzi magumu. Huyu mwanamke mimi mwenyewe nilimuiba huko.
Tena
Alikuwa na kibwana fulani huko kilikuwa kinatembea tembea naye, mimi nikakichukua hizo nilikuwa na hela zangu nini na nini na nini, nikaja kuishi nacho. Kwa hiyo ngoma draw, siumii. Mlitegemea nife, siumii. Mmeumbuka. Mmeumbuka ng'oo. Ng'oo.
Kwa hiyo mjomba amekubali.
Mmeumbuka ng'oo. Nawe mke wangu umeumbuka. Stupid people. Ndio mmeumbuka.
Kwani hapa kipi kibaya?
Ila mjomba Mjomba umfukuze tu.
Simfukuzi, ataendelea kuwa na maisha yake.
Oh.
Kimpang dogo, usishobokee. Toka kabisa.
Malaika huyo.
Aende.